E bwana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, beautiful day. Nakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo, kiburudani, hard news, udaku na zingine zote ambazo tunakuwa tunazipata kwenye meza yetu ya habari hapa Mashushu TV. Kama bado huja subscribe, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha hapa. Basi hakikisha unamwambia ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako kuwa hivi sasa tuko live kabisa, na mwambie asisahau kubonyeza button ya subscribe kisha alama ya kengele ili kusudi awe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho unastahili. Bwana, mchekeshaji na mtengeneza maudhui ya mtandaoni maarufu kama Kiredio ameelezea jinsi mwanamuziki Diamond Platnumz alivyomharibia show yake ya Uko Shua iliyofanyika tarehe 9 mwezi uliopita. Hii ilitokea baada ya tarehe ya show hiyo kugongana siku moja na siku ya tamasha la Safi Festival lililofanyika Dodoma, ambapo siku hiyo ndio siku ambayo aliibiwa kofia na shabiki yake na tukio hilo kushika nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Ilikuwa siku ngumu sana kwangu maana namnukuu alichokisema, anasema ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu maana nilijiandaa sana na nilikuwa nimefanya promotion babu kubwa kuwaita watu waje kwenye show yangu. Nakumbuka ilikuwa asubuhi, nilikuwa natoka nyumbani naenda kukagua sehemu ambayo tulikuwa tunaifanyia maandalizi kwa ajili ya show. Wakati niko njiani nikasema ngoja niangalie mtandaoni, niangalie kuna nini kimejiri. Ile naingia tu nikakutana page zote za umbea zimeposti kupotea kwa kofia ya Diamond. Kichwa kiliniuma sana. Nilitumia nguvu kubwa sana kuwakumbushia watu wafike kwenye show yangu, ila nilikuwa naona watu wako busy na kofia ya Diamonds. Yes, hayo ni maneno ya Kiredio akifunguka baada ya sakata hilo. Lakini Diamond Platnumz kupitia ukurasa huu wa Bwana Haji Manara alikuja akamjibu Kiredio akasema, Kiredio, niwie radhi ndugu yangu, ukiwa na jambo lingine tafadhali nijuze, nitahakikisha na kusupport kwa hali na mali ili tuzidi kufanikisha zaidi. Hiyo ni Diamond Platnumz akimjibu Kiredio mara baada ya malalamiko hayo kuonekana kwenye mitandao ya kijamii. Yes, hicho ndicho ambacho Diamond ameweza kujibu. Bwana, asante sana, uwe na wakati mwema. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Mimi nahakikisha na kusogezea habari zote za kimichezo, kiburudani, entertainment na habari zote ambazo nakuwa nazipata kwenye mkono wangu nitakuwa nazileta kwako ili kusudi uweze kufahamu mengi zaidi ya kimichezo, kiburudani kutoka hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Asante, uwe na wakati mwema.